Ambazo umezivaa kwenye mabega yako.
Sure.
Ilikuwa ni pambano la namna gani?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya. Mwanzo wa maandalizi yangu mpaka sasa hivi nimemaliza tournament. Alhamdulillah. Lakini pia nishukuru promotion yangu Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kunidhamini mimi na kuniamini kijana wao kuweza kuiwakilisha nchi yangu. Unajua hii nchi kubwa sana afu nchi tamu sana. Alafu pia nishukuru Dhahabu Cosmetics, kupendeza kunukia ndio habari ya mjini. Maisha Keshas, shout out sana. Umeuliza kwamba swali lako
Ilikuwa ni pambano la namna gani?
pambano namna gani? Pambano lilikuwa pambano fulani ambalo lina ushindani, akili nyingi. Leo nimekuja na ngumi tofauti tofauti. Nimesema leo ni siku ya rangi rangi, lakini sikusema ni ngumi ya design gani. Leo ni release order, ilikuwa ni punch release order. Alafu pia ilikuwa ni mchongo wa taarifa. Unajua lazima watu wageni wageni kama watu waonyeshe namna gani taarifa inafanya kazi. Unajua eh? Yeah. Kwa hiyo ni fight fulani ambayo mahesabu mengi sana. Yes.
Ulituambia kuna knockout itapatikana kwenye hizo ngumi za rangi rangi, lakini imeshindikana, umefanikiwa kushinda kwa pointi. Unadhani mpinzani wako alikuwa mgumu kwenye eneo gani?
Sawa, knockout sikusema knockout itapatikana, lakini knockout ilikuwa imeandaliwa yani. Unashanifahamu? Ila nilisema ushindi ni haki yetu. Nilisema ushindi ni haki yetu sisi hao.
Ushindi?
Ushindi ni haki yetu Tanzania always yani. Ni haki yetu.
Lakini
Alafu pia nilisema siku ya leo niko njaa. Yeah, niko njaa. Nafikiri wanaoelewa washanielewa.
Niko njaa maana yake ni nini? Yani tuambie niko njaa maana yake nini?
Niko njaa, njaa siwezi karanga. Hohe hahe shagara bagara niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala. Utakuwa umenielewa, na kama hujanielewa ujue ndio umeanza kuelewa. Mambo siku hizi hayaeleweki. Hovyo.
ndio baba, kwanza hongera. Hii hongera ninayokupa, pambano lako ndio pambano la kwanza waziri mkuu kulishuhudia.
Asante. Yeah.
Waziri mkuu ameingia, wewe ukiwa unacheza.
Yeah.
Wakati unamuona waziri mkuu ameingia, nini kilikusukuma tena ukaona sasa mkuu wa nchi ameshafika kwenye kiti na wewe ndio pambano lake la kwanza analishuhudia?
Nilisema leo ni siku ya rangi rangi. Rangi nne, ya blue, nyeusi, kijani na njano. Kwa hiyo waziri mkuu ni miongoni mwa muhimili. Ushanifahamu katika taifa hili. Kwa hiyo nilivyomuona mwili ulisisimka yani, nikaona hapa nakufa ulingoni. Ndio maana ukaona round zangu za nyuma nilicheza fulani, afu round alivyoingia mheshimiwa waziri za mwisho mwisho nikataka sana niuane sasa, kwa sababu mwili ushabadilika, ushapokea matokeo kwamba acha nife kwanza afu taifa liendelee kubaki na heshima. Hivyo
Unadhani waziri angeingia mapema knockout ilikuwa inapatikana?
kabisa kabisa tuishi humo kabisa.
Asante Joe.
Lakini pia ngoja. Nitakuwa mchovu fadhila nisipowashukuru waandishi habari nyinyi ndugu zangu wote. Mnatusupport sana, Mungu awabariki. Msiache kupambana ndugu zangu, maisha ndio haya haya, au sio bwana? Najua mnapitia harakati gani. Vijana wengi ambao mnapambana najua mnapitia harakati gani, kwa sababu hata mwenyewe nimepitia harakati nyingi sana za misoto, ushanifahamu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, msiache kupambana. Ila pia niwashukuru ndugu zangu Mwananyamala wote mmenisupport sana, nimewaona Tanga, Bagamoyo, au sio bwana? Nawapenda sana Tanzania kwa ujumla. I love you so much. It's me, Joba Bai, the empire of the sea. Hivyo yani.